Hivi kwa nini watu hawapendi kusali kwenye kanisa la Methodist? Hasa vijana wanasema kwamba kuna sheria kali sana ambayo inawabana.
Kwa kanisa letu la Free Methodist linasimamia kwani niseme kwa vitu viwili.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Sawa, mtazamaji wa Moz Public TV, leo nimeona kidogo tupate ushauri. Ina maana wewe unayetutazama upate ushauri kutoka kwa mtumishi ambaye yeye anahudumia katika kanisa la Methodist kule zoni ya 11, si ndio?
Ndivyo.
Zoni ya 11, na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kuna madada zetu wanajirusha mitandaoni, lakini pia kuna mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Nimeona sio mbaya kama nikiongea naye na yeye aweze kidogo kutushauri, lakini atupe njia sahihi ambayo tunastahili kutembea nayo. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi ili usipitwe na taarifa zetu. Niko na director Boazi ambaye anahakikisha picha zimekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Sasa hizi.
Salama ndugu.
Sawa, watu wangetaka kujua majina yako kwanza, ungejitambulisha au kujue?
Haya, kwa kweli majina naitwa, ninatambulika kwa majina manne, ila jina lililo maarufu sana ni jina la Andrea.
Okay. Andrea. Hayo majina mengine?
Lakini majina mengine naitwa Yamone A Ponga Chamonix.
Yamone Aponga Chamonix.
Chamonix ndiyo. Kwa maarufu sasa anajulikana Andre.
Andre.
Ndiyo.
Da, sawa. Kabla tujaendelea naomba uangalie watazamaji wetu, na ninadhani mazingira ya kambi yetu unayajua vizuri. Uambie neno lolote kwanza kabla hatujaanza.
Kweli mimi kama mtumishi ifahamike kuna Methodist nyingi, lakini mimi niko wa Free Methodist, yani Methodist huru.
Ndio. Okay.
Na sisi tunapatikana zone ya 11 katika kambini ya Nyarugusu.
Okay. Ndio.
Na katika ile zone kuna kanisa moja tu la Free Methodist.
Ndio.
Linapatikana katika kijiji kinachojulikana kwa leo kwa jina la DD7 au DD ya 7.
Yeah, naam.
Na ni hapo tunapatikana na lipo katika section au tuseme parokia la Nuru Hai.
Okay. Sawa, mazingira yetu ya kambi unajua, nilitaka tupate ushauri kidogo hasa kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea, madada zetu kujiposti. Tuanzie hapo kwanza.
Kulingana na mazingira ya kambi sio mazuri, kwa sababu unajua tumeiga mambo yasiyokuwa yetu, na zaidi niseme tu pia kulingana na asili ya sisi Wabembe, huwa tulikuwa kabisa watu wenye kuwa tunaheshimu ndoa kama gisi inavyoandikwa katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 13 mstari ule wa 4 unasema na ndoa iheshimiwe na watu wote na marazi yawe safi.
Okay. Naam. Naam. Okay. Ndio.
Lakini kulingana kwa dalili ambapo tuko nayo kambini Nyarugusu, sijue kwa sababu ya kupenda pesa na zaidi sana ya kuwa na haraka wa maisha, hasa watoto wetu wengi wanajirusha kulingana na kupenda wapewe pesa, wanapewa nafasi ya kuwa wanabahatika kuwa na simu kubwa, na hizo kubwa simu ndo zinawapelekea kwa hali ya kuwa kabisa na sitofahamu ya kuweza kabisa kujichukulia picha za binafsi, pia wanajichukulia mavideo na hivyo ndo wanajirusha moja kwa moja, na hiyo ni hasara sana ambapo kabisa inaonekana kambi hii ya Nyarugusu.
Ndio. Okay, sawa. Ushauri wako ni upi wewe? Kwa mfano ninatoa mfano kwako, mtoto wako ndo kafanya vitu kama hivi, unaweza ukashauri yani wewe unaweza ukamfanya kitu gani mtu ambaye amejirusha yani akiwa ni mtoto wako?
Ndiyo, ushauri wangu, unajua mtangazaji, samaki inaanza kuoza kwenye kichwa.
Ndio. Okay.
Na ikiwa sisi wazazi hatujisimamie, kwa sababu mbele tulikuwa tukiona hata watoto wawili wakigombana, ni hapo hapo mzazi mwingine akiwaona anakamata jukumu, anakamata fimbo, anawapiga.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kwa leo haipo. Ukipiga mtoto wa mwenziwe hata shuleni haiwezekani.
Ndio.
Na ndo tatizo ambapo inawezekana kama sisi wazazi, cha kwanza hatuna maadibisho, hatuadibishwe.
Okay.
Sasa ikiwa mimi siadibishwe, sasa nitapataje kuadibisha wengine? Ina maana ya kwamba tuko tunapurukuka, yani tuko tunarukaruka maisha ya kuoa na kabla sisi hatujaenea nafasi ile ya kuoa au ya kuchunga familia.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ikiwa kama mimi nimeshakuwa na umri fulani, nimepata mke na moja kwa moja najamulia kwenda nafasi yangu kuanza maisha yangu, na kipindi sijawa na vile viwango, ile power ya kuishi na mke wangu tofauti na wazazi wangu, na hivyo ndio inatufanya sisi kuwa na majukumu ya kuweza kujamulia yale ambapo wazazi hawakutulea.
Okay.
Hivyo ndo
Sawa, kwa maana hiyo mtu ili awe vizuri au awe na makuzi mazuri anatakiwa aanze kutengenezwa, kufunzwa akiwa ni mdogo, si ndio?
ndiyo.
Sawa, kwa hiyo inapotokea kwa mfano wewe mtoto wako amefanya kitu kama hichi, wewe utamfanya nini?
Kama mtoto wangu amefanya kitendo kama hichi, cha kwanza mimi nitamuweka katika mikono ya Yesu. Kwa sababu hakuna kinachoshinda Mungu.
Ndio.
Kwa sisi yanashindikana, sisi wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Hicho kwanza ni kupeleka kwanza mahitaji kwa Mungu na waweze kabisa kumwombea, kwa sababu kila anaye mwakilisha mtu kwa Mungu hajawahi kushindwa.
Ndio. Okay.
Hicho ndio cha kwanza. Na pia cha pili, ninajua mtangazaji, magonjwa yote yanatunzwa lakini hayapati dawa.
Ndio.
Lakini sio wote walio hospitalini ndio wagonjwa.
Ndio.
Kuna baadhi ya wengine wako njiani, wako hapa nyumbani na hao ni wagonjwa.
Naam.
Lakini kinachofanya watu wapone ni ushauri. Kwa hivyo naweza nikashauri wazazi wenzangu ya kwamba tuwe na hali au tabia ya kuwa na ushauri, tushauri pasipo kukata tamaa, kwa sababu ipo siku Mungu atatujibia upande wetu.
Ndio.
Ni hilo.
Sawa, upande wa vijana sasa hivi wamekengeuka sana vijana. Wengi wana, sijui niseme vipi, lakini hali za vijana wengi sasa hivi zimekuwa haziwapendezi watu wengi. Na nyie ni watu ambao mmekuwa mstari wa mbele kuwashauri vijana hasa makanisani. Nataka watu wawe waumini kanisani, lakini inakuwa inashindikana. Hivi sababu inakuwa ni nini kinakuwa sababu au chanzo kikuu cha wenyewe kukaidi mambo ya kanisani?
Haya, kulingana kweli na vijana, unajua sisi tuko kambini Nyarugusu, na baadhi ya vijana wengi wamekuja huku kambini hawana wazazi.
Ndio. Ndio.
Ni kama wenyewe wanaanza kujibeba na kipindi walikuwa bado wangali wanabebewa na wazazi. Unajua kuna wengi hata kwenye kambi unakuta anakuwa na fomu ya mtu mmoja na bado yuko na miaka 15. Ukiuliza wazazi wako aje, anakuambia walibaki Kongo, ina maana peke yake anaishi. Pia hata wavulana nao, wasichana nao wamekuja hivyo hivyo na watoto wameacha waume zao huko huko. Sasa ikawa moja kwa moja watu wakiwa wanauana, wanakamatana bila mipango ya upande huu na mwingine kujua, ndio inasababisha sasa mara nyingi wa vijana kutokutekeleza wazazi.
Okay. Ndio.
Kwa sababu utamwambia utaniambia nini? Kama nina watoto ninao wengi tu, kama ni wake nina watatu wanne, na anafika hapa na pale, na hilo ndo inamfanya yeye kwenda kinyume na kutokuwasikiliza wazazi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naweza nikaomba tu upande mwingine tungejaribu sisi watu wa Mungu tukamate juhudi kama yale ambapo wa Témoins de Jehova wanafanya, mashahidi wa Yehova, kutembelea mlango kwa mlango.
Ndio.
Tuwe na urafiki wa karibu na watoto wetu wavulana, ili tuwape moja mbili tatu ambapo wajue hata historia ya gisi walio wengi ni Wabembe kutoka Kongo hapa Nyarugusu walivyoishi kulingana mazingira ya kwetu.
Ndio.
Ni hapo itatufanya sisi kuwabadilisha wavulana wetu, kwa sababu pasipo ushauri hawawezi kabisa. Na Mungu atatusaidia kupitia ushauri ili wapate hata kuelekea na wamjue Mungu na wajue neno la Mungu, na Mungu atatukuzwa kwa hilo.
Ndio, kuna vijana ambao wako kanisani wengi sana. Na wako pale wengi hawana uwezo wa kujioea. Ina maana kumuoa mtu, kufunga ndoa, yani hana uwezo wa kuoa. Hapa nazungumzia mambo ya mahari na nini na nini. Kama kanisa, mtu au mvulana au msichana anatakiwa awe vipi Ili aweze kupata udhamini au kanisa kumdhamini awe?
Haya, nashukuru sana ndugu journaliste. Nashukuru tena sana kwa hilo swali. Ni kweli tuna vijana wengi wanawake na wengine bado hawajaoa. Nasema upande ule wa kujulikana kama ametoa mahari.
Ndio.
Wengi wetu hawaoi, hawajatoa chochote.
Ndio.
Na hicho kinalingana na pato pamoja na hela ambapo sisi kwa sisi tunazoombana. Unakuta kwa kukamilisha mwanaume au mwanamke waoane kwa hali na mali, inaonekana wanaomba hela nyingi.
Ndio. Ndio.
Ikiwa kama kungekuwa utaratibu wa kupunguza hizo pesa na kuwa maelewano ya kiroho pia ya undugu ya kimwili, ni hapo wengi wetu watakwenda kabisa kukamilishwa na kukamilika katika hilo tendo la kuoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zaidi sana kwa njia ya Wakristo, ninaomba hapa kambini tunakuwa na ile tabia ya kufanya marambe, ile usisimwaji.
Ndio.
Ikiwa kama upande mbili mnaoana nyote muko wa kanisa moja au zehebu ziko mbalimbali, lakini mnamjua ama mnamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni hapo itatusaidia ikiwa kama kutakuwa ile tunaita mwaliko au aliko kulingana na umoja wa makanisa, waruhusu kanisa moja mbili tatu, ili tupate moja kwa moja kuitikiwa kuwa tunatoa ile usisimuaji, na vijana wetu watakuwa kama wameoa, na upande mwingine na mwingine ukawa unarizika kwa yale kidogo ambayo utakwenda kupatikana.
Ndio.
Lakini sasa hivi tuna mfumo wa watu wa Ulaya. Unabidi tunachukuana seme gisi watu wa Ulaya wanaoana na huku huku nako kambini, kwa sababu kuna wandugu baadhi ya wengine wako Ulaya au nchi ya tatu huko Marekani na kwingineko, ndio wanasema gisi mna wandugu, tunaomba mtoto wetu kwa mfano aolewe sijui 3,000 ya Marekani ya dola.
Ndio.
Na hilo ndo inaleta tatizo sana. Pamoja na mengine yanakuwa changamoto kubwa kwa vijana, ndio maana wanabandika mimba, wengine wanarendeza, na wengine kuzaazaa tu ovyo ovyo wasipokuwa na msimamo, na hiyo inaharibu sana, kwa sababu hakuna kitu ambapo Mungu anaheshimu kama ndoa.
Ndio. Hivi kwa nini watu hawapendi kusali kwenye kanisa la Methodist? Hasa vijana wanasema kwamba kuna sheria kali sana ambayo inawabana.
Kwa kanisa letu la Free Methodist linasimamia kwani niseme ku vitu viwili. Vitu viwili tu ndo vinafanya kanisa letu lionekane kuwa na msimamo mzuri. Cha kwanza, Free Methodist inasimamia ndoa, mambo ya ndoa. Na neno la pili, Free Methodist inafanya watu kuwa tunaita protocol.
Ndio.
Ina maana wanasimamia ndoa sana na wanalichunguza sana, na la pili wanasimamia mambo ya protocol. Na ile protocol napenda kusema ndo inaleta umoja, ndo inafanya watu wawe pamoja, kwa sababu tunaweza kuwa pamoja tusiwe umoja. Sasa umoja ndo nguvu, umoja ndo Mungu. Ile waliita Wabembe emwi alembe, emwi makala na emwi bosoka.
Ndio.
Sijue ile ndo wanaita. Sasa mara nyingi Wabembe waliopo hapa wa Free Methodist, wakati tunakuwa na matamasha, mikutano, unakuta tunakula chakula kwa pamoja.
Ndio.
Tunakusanyana ama tunakusanyika sisi wote kwa pamoja, na tunafanya moja mbili tatu, ambapo inatupa hali ya kuwa inaonyesha kama tuko na upendo.
Sanyika. Ndio.
Wandugu zetu kutoka Burundian wanakuja, tuna section mbili, Bethlehem na Yerusalemu, na upande huu wa Wakongo sote tunakutanana na tunalia pamoja na tunafanya yote pamoja, hata nyimbo tunabadilishana kwa lugha tofauti, na ile inatufanya sisi kuonekana tuwe na upendo, na hilo ndo inatufanya sisi tusio watu wa kutengana na tutenganike kabisa. Sijui kama nimejibu vizuri.
Kuna namna naona kama hujaenda kwenye mstari, lakini kutokana na muda unabana. Siku nyingine tutakutafuta ili tukae vizuri, kwa sababu kuna madini yako hapa. Mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani umeweza kumsikia mtumishi, yeye anatoka ni Methodist kutoka kule Nuru Hai, sekta ni sekta ya ngapi?
Ya 8.
Sekta ya 8, zone ya 11. Ukipata muda unaweza ukaenda pale ukahudhuria ibada nao kwa pamoja.
Make sure una subscribe ili taarifa kama hizi zisikupite. Naitwaga Mtu na Nusu, nyuma ya kamera niko na hashtag kubwa Clemens pamoja na director Boys. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.